Wengine anakwambia Mzaramo, tutakupiga mawe. Haya, mimi unipige mawe, kosa langu nini? Nasajili au mimi nasogea hata huko kwenye vikao vyao unanipiga mawe kwa nini? Upande wa tajiri. Tajiri kwa nini yeye anatoa hela yake anakuwa mpole hivyo? Unajua sisi tunamtegemea tajiri afanye kweli, sisi tufurahi na tunamsifia kweli bwana. Kuwachawa kwa tajiri ili mradi Simba yetu iwe wewe, sisi tunaweza.
Vizuri. Wala msijali mengine hayo wala.
Tajiri afanye. Lakini tajiri sasa yeye timu linakwenda vibaya na watu anaweka pale hawaulizi, sijui anawauliza ye au kisa haya unasema kwamba viongozi
Shida sababu yao kubwa, sababu kubwa ya wao wanasema viongozi hawasikilizi. Sio matokeo ya timu. Viongozi hawasikilizi. Kwa wanaona kuna sehemu kuna shida.
nayo inatakiwa kujua akisikilizwi wapi. Haisikilizwi, sio kwamba nasifia viongozi na wapendelea viongozi, hapana. Yaani nasema asikilizwi wapi. Alienda kwenye bodi kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kwenda kuonana sijui na Magori, kwenda kuonana sijui na Mkwabi, kuonana na Mangungu na nani, sijakwenda. Sasa kusikilizwa iwe umekaa kwenye interview akupigie simu yeye, kwa nini wewe viongozi namba tunayo tusiende pale?
Hizo kwa maana ya kwamba madai yao wanataka Mangungu aondoke.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo wasikilizwe. Unajua Mangungu yuko upande wetu, yuko upande wetu sisi.
Kwa mujibu wa mashabiki wao.
Sawa sawa. Kila mtu anakwambia Mangungu aondoke, aondoke, sawa. Lakini tunafanyaje sasa kuondoka? Ina maana anaondoka kiuni.
Ndio wanataka sasa kwamba waanzie kwa kugoma, waanzie kwa kugoma kwenye mechi, sababu kwa kuongea kujiuzuru amekuwa hataki.
Kuondoka kiuni. Yaani hiyo wewe hiyo sasa labda nikwambie hakuna mwana Simba mwenye uwezo huo. Hiyo wanaweza wale wenzetu.
Na wakusema aende uwanjani.
Hiyo sasa wanachosema hiyo sasa. Wanataka mfano we Mzaramo sema, wewe nani sema, sema. Kwa hiyo mtu aondoki kwa maneno. Umeona
Kwamba kama wanataka aondoke wafanye vitendo.
eh? Kama anataka aondoke, ina maana ni kwenda kumsomea vipengele vyake. Bwana we kwenye kitu hichi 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 umekosea.
Wanasema
Hichi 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 hichi. Ah, sasa kusema sio kwenye vyombo vya habari, twende tukamkabili. Labda na yeye anacho cha moyoni cha kutueleza tukaelewa.
kwenye mkutano aliwakimbia, kwenye mkutano wa wanachama si ndo alikimbia?
Eh? Akuja.
Wanaona aliwahi kuondoka kabla hamjatoa madukuduku. Sema mwenyekiti hiki na hiki akiendi.
Yaani kile kilichokuja ulimsikiliza Magori. Magori alisemaje? Ambayo hata na mimi nilikuwa nasema hivyo hivyo. Katukimbia. Nani itoka kwenu na sie tukasema taa ilivyozimika kakimbia. Tulisema sie.
Na wewe ulisema.
Nilisema na mimi, kwani hatukusema? Ina maana hatukupenda vile kilivyoisha, lakini kulikuwa na vitu sisi hatukuvielewa na Magori alivieleza vile vitu. Kwa sababu nafasi watu walipewa ukweli, walipewa baadhi. Wengi, yani baadhi hawajanyosha mkono, wamesikiliza hivi na hivi. Unajua kwa nini analaumiwa kiongozi? Kiongozi ndo kila kitu. Yaani Bwana Murtaza Mangungu yeye ndo kila kitu. Kama itakuwa jahazi linazama, yeye ndo anabeba kila kitu kwa sababu wa wanachama.
Kila la
Sawa, wewe unavyoona Simba usajili changamoto, aina ya wachezaji, watu hawaridhiki nao.
Umeona?
Wewe unahisi shida ipo wapi kwenye usajili?
Ujue kwenye usajili, mimi kwa kuwa nimecheza mpira najua unaweza kumchukua mchezaji mzuri kule alipokuwa anafanya na ukaangalia labda ameassist 15, amefanya, akaja huku assist moja usiipate. Kuna kipindi labda nikupe mfano, Kibu alikuwa anapitia magumu. Msimu mzima alipata goli moja tu, sijui unakumbuka ile, lakini tulipomchukua alikuwa anafunga kila siku. Tuje kwa Soa. Soa alikuwa na magoli 13 mechi 13. Sio? Kaja Simba unaona hafungi. Kwa hiyo ina maana kwenye usajili, lakini ukikosea sana tutasema.
Na tulikuwa tunasema kipindi kile cha kina Sawadogo cha nani unakosea sana. Yaani ikishafikia msimu wa usajili sasa pap imefika dirisha kama hii unaacha nane, usajili ulifeli. Lakini ndugu zetu wanakosea pia. Si umeona sasa hivi walivyoporomosha wanaodondosha, lakini hamna kitu. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tunajipiga wenyewe, lakini hatuachi kuambia viongozi kama wanatufelisha, lazima tuwaambie ukweli, mnatufelisha. Kwa sababu wao sisi hatudili na timu. Unaona kuna watu wengine anakwambia Mzaramo tutakupiga mawe. Haya, mimi unipige mawe kosa langu nini? Nasajili. Au mimi nasogea hata huko kwenye vikao vyao unanipiga mawe kwa nini? Haiwezekani. Mimi nasafiri na hela yangu, nakula hela yangu na nani usema huko nipo kwenye mapenzi tu, tunatofautiana na wewe. Wewe huwezi kutoa hela yako kwenda kuishabikia Simba labda mkoani au wapi, ila mimi naweza. Huu umekuwa kama ulevi, ulevi wangu mimi naweza. Umeona? Kwa hiyo kiongozi kama anakuwa nani, alafu tunakwenda kule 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 kule, hii ni shida, hatuwezi kufika.
Mzaramo, kwa ambayo mmekuwa mkiyaongea mara kwa mara kwa uongozi wenu, unaona mmekuwa mkisikiliza?
Mimi kiukweli kila ninavyofikiria sasa hivi nashangaa upande wa tajiri. Tajiri kwa nini yeye anatoa hela yake anakuwa mpole hivyo? Unajua sisi tunamtegemea tajiri afanye kweli, sisi tufurahi na tunamsifia kweli bwana. Kuwachawa kwa tajiri ili mradi Simba yetu iwe wewe, sisi tunaweza.
Vizuri. Wala msijali mengine hayo wala
Tajiri afanye. Lakini tajiri sasa yeye timu linakwenda vibaya na watu wanaweka pale, hawaulizi, sijui anawauliza, ye ni mtihani. Tunaamini tajiri anaipenda klabu yake sana sana. Lakini je, ni mfuatiliaji, yuko bize na mambo yake. Lakini wale basi anaowataua kushirikiana na huyu wasiompenda, umeona?
kutoka upande wenu hapo.
Huyu kutoka upande wetu, basi tuone kitu kinafanyika. Tuone kitu kinafanyika. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapokwendea kama tunakuwa, kwa sababu kiongozi naamini huyo huyo Mangungu anayomsema. Sawa sawa. Mangungu yeye sio sie tunamchukia Mangungu, sio kwamba klabu sasa tuiache klabu. Sie tupo kwa ajili ya klabu ujue. Kwa hiyo sie tunachohitaji klabu ifanye vizuri. Yule atapita muda wake, ataondoka, atakuja mwingine. Sasa akija mwingine nayo tuwe hivyo hivyo, lakini kiukweli kabisa muda umefika wa kuiona Simba inafanya vizuri. Leo tumeshusha mtu leo. Tulikuwa wote na tulikuwa sidhani kama nyie mlikuwa mnamjua atasajiliwa.
Lebase. Tulishasikia Lebase Gwei.
Tetesi. Lakini hamkuamini kwamba leo ndo atatambulishwa huyo.
Tulishasikia. Tambulisho.
Tungeona kawaida, mimi naonaga wanaanza nyie labda mmesikia anaenda kuongea. Kwa hiyo ina maana inawezekana tuvute subira. Tuone ili dirisha linavyofungwa. Mimi ndo nilitegemea hivyo. Dirisha linapofungwa, alafu sie tukawa tena ndo tumekuwa kanju yangu hatujasajili. Ipo haja ya kugombana na hao viongozi.
Hapo roho. Kwa unahisi wapi Mo amekuwa sio mkali sana?
Azidi kutia hela usajili ili kuna nini ni kuwekeza. Ye mwanzo alivyokuja aliwekeza vizuri kupita timu zingine zote. Hadi leo unaona kimataifa tunatamba tu mfululizo mwaka wa 7 huu. Hatua yetu robo finali shirikisho ndani ya miaka 7 mfululizo tunapasua. Na hii ndio furaha ya wana Simba, lakini bado tulikuwa tunategemea kuona tunakwenda nusu finali na finali kwenye klabu bingwa. Tumekuwa nafasi ya 5 kwa sababu yeye alikuwa anaweka. Sasa tunapokwendea kila mtu ana hela. Wakati ule Yanga walikuwa kanju yangu.
Kwa ongeze mzigo, sio ule alokuwa anaweka toka mwanzo.
Walikuwa kanju yangu. Ndio maana walikuwa hawaendi. Baadaye walivyopata yule tajiri wao, wakachagua uongozi wao, ndio sasa hivi kidogo na wao wanakwenda kule wanatufuata nyayo zetu. Kwa hiyo ina maana kama tajiri atasema sikubali, kwa sababu kwanza ana mapenzi. Unajua ukimwona tajiri kwenye VIP kavua shati kasimama kwenye kiti anashangilia, hapo tushamtogovula mtu, tumefuzu. Usifanye masiala bwana. Kwa hiyo ina maana tajiri ndo anaweza yeye kutuadabishia hawa waliokuwepo hapa. Yeye ndo anaweza kuwafanya hawa watukanwe. Yaani jopo lote lile lililokuwepo.
Watukanwe, yeye anaweza kufanya hawa washangilia. Unajua kama ingekuwa hii misimu minne yote tumechukua ubingwa, sidhani kama yangekuwa maneno haya. Lakini pia niwashukuru mashabiki wa Simba, ni wavumilivu, wavumilivu sana. Yani inatokea hiyo, alafu unaona jezi wananunua, wanapambana, wanapenda klabu yao. Niwaambie tu uongozi wabadilike, tunapokwenda ni pagumu, wabadilike, wathamini hiki watu. Mashabiki sisi tupo, watatupoteza kabisa. Wanatakiwa wao wafanye kweli ili mradi sisi wasitupoteze, lakini